Katika vitu vinavyovutia riziki katika Qur'ani vingi sana. Pendelea kusoma sura fupi kuliko zote ndani ya Qur'ani. Kuna sura fupi kuliko zote ndani ya Qur'ani. Fupi ni sura gani? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika inna shani aka huwal abtar. Na siku iliyoshuka hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaitwa suratul farhi, inaitwa suratu al-farhi, suratul khairi, suratul kauthar. Sisi tunasema sura inna a'tainaka. Pendelea kusoma hiyo usiku wa manane, na idadi yake hiyo nakutajia kabisa, wameijaribu mara 10. Soma inna a'tainaka 10, usiongeze hata moja, ikiwa unataka kuomba mambo yako sawa sawa. Mujarraba. Kwa nini 10? Wenyewe wanachuoni ukisikia wanafanya mambo Qur'ani wao waliisoma tofauti na tunavyoisoma sisi. Waliisoma na kuifanyia utafiti na kuichunguza na kuona miujiza yake. Sawa? Wamekwambia kwa nini mara 10? Wamesema kuna herufi moja mle imekaririka sana kuliko zingine, nayo ni nini? Alifu imekuja mara 10. Imekuja mara 10. Lakini sura hii mwanzo mwisho kikomo chake ni re. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Re re kwa idadi na hesabu ya abjad ni 10. Alafu mnanichezea chezea.
Salu ala nabi.
Re ni ngapi katika al-abjad hawaz huti? Re ni 10. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. 10. Alifu imekuja mara ngapi? 10. Na re maana yake namba ngapi? 10. Lakini isitoshe, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, imetajwa an-nahru, kuchinja. Kuchinja ni mwezi mfungo 3, mwezi ngapi? 10. Kaa hapo hapo. Hii sawa. Hivyo ndio vitu vinaitwa.